Tumekuwa na mikutano kadhaa, wakati fulani tunaita mikutano ya wataalamu, lakini nishukuru sana pia kwa combination ambayo imefanyika hapa, ambayo nafikiri ndio sura nzuri sana ya kutusaidia tuweze kuendelea. Mkutano wenu na mkutano wetu pia huu umejumuisha wataalamu wa fedha, watu wa mipango, wakaguzi pamoja na maafisa manunuzi. Nafikiri imekuwa ni fursa nzuri sana ya kushare experience, lakini pia ya kushare maelekezo, miongozo mbalimbali katika utekelezaji wa mambo kadha wa kadha. Unajua, mnapojikusanya tu taaluma moja fulani, wakati fulani tulikuwa tunajifungia ndani ya box. Mtajadili ya kwenu mkiwa kwenye dunia ya kwenu, lakini mkianza kwenda kuishi, mnaishi kwenye dunia na wenzenu. Kwa nafikiri kwa combination hii mlioendelea kuifanya na kwa mkutano huu imekuwa ni nzuri sana, na naamini itaendelea kuwa na manufaa makubwa kwa siku zijazo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa thinking hiyo nzuri na ya kutuleta kwa pamoja kwa professional zote hizo, na naamini kwa siku zijazo itaendelea kufanywa kwa ubora zaidi. Asanteni sana. Thinking nyingi imekuwa ya wao peke yao peke yao. Tunataka sisi tukae peke yetu, na wakati fulani tunakuwa na mikutano tu ya wanataaluma wa eneo moja, lakini inajenga uwezo na inasaidia tuweze kuwa na uelewa mpana zaidi. Ulimwengu wa sasa unahitaji watu ambao si tu wa kuelewa eneo moja, lakini uelewa maeneo mawili matatu manne matano, ili yakusaidie katika utendaji wako wa kazi. Hata kama hutafanya kwa uzuri sana, lakini inawezekana ikawa ni eneo la kutoa rufaa, kwamba kwa jambo hili ninavyolisikia kutoka kwako, ninahisi, ninafikiri kwamba ukienda kwa wakaguzi wa ndani unaweza ukatoa msaada, ukienda kwa afisa mipango unaweza ukatoa msaada. Mimi kama mweka hazina nafikiri naweza nikawa na mchango mdogo, lakini jambo linaweza kufanyika kwa uzuri eneo hili. Jambo ambalo ni zuri sana na ni tuendelee kuwapongeza. Na nilivyosikia kwamba ni mkutano wenu wa kwanza, kwa hiyo mikutano hii itaendelea kuwepo na ili limechukuliwa vizuri, tutaendelea kuwasapoti kwa namna inavyowezekana, si kama TAMISEMI, ili muweze kufanya jukumu hili sana. Na jambo hili pamoja ni ahadi ya katibu mkuu, lakini huwa tunajua tuna wale wakurugenzi ambao ni ndio sasa wanaingia kwenye front line work. Mkurugenzi Ummy ameniambia kabisa pamoja kwamba katibu mkuu ameahidi, lakini yeye atakuwa front kuhakikisha kwamba anawasapoti kwa namna yote ile muweze kufanya vikao vyenu hivi vizuri kila mwaka wa fedha. Na nimeambiwa kwamba mafunzo haya pia yana mchango kwenye mnaita zile yale masaa yenu ya CPA, yanaitwa nini? CPD hours. Kwa hiyo naamini kwamba ikiendelea kukaa hivyo ataendelea kuongezea uwezo. Na niombe tu kwa wakati unaokuja pia waandaaji, muendelee kuweka session pia, hawa wataalamu wasiwe tu wasikilizaji, lakini na wao watoe, wawe na sehemu ya kutoa vitu ambavyo wanavifanya huko. Inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu wakati fulani unaweza ukaona tu wamekaa kama hawana vitu, lakini they have a lot. Na wao ni sehemu ya kutoa stress pia. Usione hivyo. Na wakipresent wanatoa nini? Msongo na stress zinapungua na wanafanya. Kwa hiyo muwape na nafasi. Ile ni ombi letu pia, na ombi langu kwamba muwape nafasi na wenyewe waweze kufanya vizuri. Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kuwepo kwenu, kwa muda wenu. Niwatakie kila laheri mnapotoka hapa, muwe na safari njema, muwe na afya njema na muwe na utumishi mzuri katika maeneo yenu usiokuwa na stress. Na wengine ambao mmebakiza siku chache katika utumishi wa umma, mfanye kazi vizuri, muondoke vizuri mkiwa mmejenga uwezo. Asanteni sana na niwatakie kila laheri.